Nataka kusema, Atea, mimi nataka kusema kwa sababu tumeona hiyo bunge haiwezi ku oversight Governor Sonko vile inatakikana.
Hali si mzuri. Yes, Guyo.
Sisi tuko na dosia na tutapeleka hiyo dosia, hatutapeleka EACC kwa sababu amesema EACC wanataka kumfix. Tutapeleka hiyo dosia kwa Kinoti na mimi nitafanya hiyo ndio uchunguzi ifanyike, na mimi nataka kukuhakikishia ile dosia tutapelekea Kinoti, mimi najua Gavana Sonko atashikwa na apelekwe nini, kwa sababu ameiba pesa ya umma Nairobi kabisa.
Kwa disi. Uh-huh.
Na ukimuona anajifanya msafi kama nini, kama pamba, akiita watu wengine nini kateli. Ukiangalia mambo ya ubomozi, iko siku ulikuwa unaona kwa TV gavana akienda akisimamisha manyumba yeye mwenyewe personally. Na ukiangalia mpaka leo Vincent, hizo manyumba hazijabomolewa. Kwa nini hazijabomolewa? Na ulisimamisha na ukaweka notice. Ni kumaanisha baada ya wewe kuenda kusimamisha, wenye manyumba walikuja wakakuona, wakakupatia mlungula, basi ukaamua kufunga nini macho. Kwa mfano ule muhindi alibomolewa pale Gigiri, huyo muhindi alipatia gavana milioni 15.
Una evidence.
Mimi akipewa, I was there. Mimi nilikuwa Vincent Atea, mimi nikiongea kwa hii radio, mimi siongee vitu ambaye sijui kabisa.
Una evidence. Unajua hata Kinoti anakusikiza.
Huyo mzee akipatia gavana pesa, mimi nilikuwa nakaa hapo. So si stories ya kuambio ati nasikia, I was there personally. Na mimi ni Muislamu, siongei uongo. Na niko tayari kutoa ushahidi dhidi ya Gavana Sonko.